Nilishasahau kila kitu katika maisha yangu ya nyuma. Huyu mtoto ni nani ambaye amemrudisha katika maisha yangu? Lisa, sitaki mtu yoyote yule aweze kutambua ni wapi nilipotoka. Hakuna mtu yoyote ambaye anajua kwamba mimi nilikuwa na mtoto, hata mume wangu wa sasa. Siwezi kuruhusu siri hii ikaweza kutoka. Ni lazima huyu mtoto aweze kuondoka katika maisha yangu. Mtoto simtaki. Sijui kwa nini hiki kivuli kinanifuata baada ya miaka yote hiyo ya kuficha siri, lakini bado kinanifuata. Ni lazima nikikomeshe. I will never allow it.
Mama, kumbe uko huku. Nilikuwa nakutafuta mama yangu. Umeshamuona jamani Arthur? Hivi nikuulize, hauna kitu kingine ambacho unaweza kuulizia zaidi ya huyo Arthur? Arthur kama amekuwa kama vile msukule wa kwako. Kila mtu unayemuona ni Arthur, Arthur, Arthur. Hakuna kitu kingine kinachokuja katika kichwa chako Paula zaidi ya Arthur. Nina matatizo mengi sana kwa sasa ya kuweza kutatua. Hilo swala la Arthur ni swala dogo sana, unaweza kulimaliza peke yako. Hujawahi kunijibu hivi mami, ni nini kimetokea? Mapenzi uliyokuwa nayo kwangu yako wapi? Kila wakati nikiwa nakuuliza maswali huwa unanijibu mama. Ni nini? Oh mwanangu, nisamehe sana mwanangu, ni changamoto nilizokuwa nazo, lakini sikuwa na maana kwamba wewe unanisumbua. Mwanangu, mimi nakupenda na unajua mtoto wangu wa pekee kwamba nakupenda zaidi kuliko kitu kingine chochote. Paula, wewe ndo kipaumbele changu katika kila kitu ninachokifanya mwanangu. Naomba unisamehe mama, nisamehe. Arthur kwa kweli sijamuona. Anaweza akawa ofisini kwake. Umemwangalia ofisini kwake? Mama, nimeshamwangalia kila mahali na ndio maana niko hapa. Unajua tokea Shakira alivyoingia katika hii kampuni ni kama vile ameharibu ubongo wa Arthur. Arthur hakuna mtu yoyote ambaye anamsikiliza. Arthur anafanya vitu vya ajabu na wakati mwingine huwa anapotea tu kama hivyo. Mama, nilifikiri unaweza kunisaidia kwa karibu, lakini unaonekana una matatizo zaidi ya kwangu. Ngoja basi niende tu, nitatafuta msaada sehemu nyingine. Mwanangu, siwezi kuacha ukapitia changamoto yote peke yako. Unajua nimekuwepo katika maisha yako toka unapozaliwa. Wewe ni kitu cha thamani katika maisha yangu. Sitaki kabisa kukuacha, yaani ukakasirika hata kidogo. Unajua siwezi kuhimili maumivu yako. Nisamehe mwanangu, nitakusaidia kumtafuta Arthur alipo. Nitampigia simu na atakuja kukuona mwanangu, wala usiwe na shaka. Unatakiwa uwe mvumilivu tu. Yawezekana yuko anafanya kazi. Shakira nilishamfukuza kazi, hayupo tena hapa. Mami, ukifanya hivyo basi mimi nitafurahi. Mama, nitafurahi. Hujui ni kwa kiasi gani nimemiss Arthur. Na wewe unajua mama, tokea tukiwa wadogo Arthur amekuwa kama ni mtu ambaye ananilinda mimi. Amenipenda kwa dhati mpaka hivi juzi tu ndivyo ilivyobadilika. Usijali mwanangu, nenda kavae nguo nzuri ya kupendeza. Tutamtafuta Arthur na tutampata. Na leo tutakuwa na chakula cha jioni kwa pamoja. Hawezi kukataa mimi kumuita. Atakuja tu na tutazungumza naye. Okay mami? Thank you mami. Ndio maana nakupenda. I love you so much. I love you too my baby. And you know that.
Sijui nimemkosea nini yule mwanamke. Sijui ni kwa sababu gani amenifukuza namna ile ya Mia. Yaani kama mimi ni takataka. Inaonekana maisha yangu mimi ni ya namna hii tu. Sijaandikiwa kuwa na furaha. Sijaandikiwa kupata kikubwa. Hebu angalia bibi. Sasa hivi tunadaiwa. Hatuna pesa yoyote ambayo inaweza kutusaidia sisi tukalipa kodi. Amia, sijui hata nifanye nini. Mdogo wangu, niko kwenye maumivu makali sana. Nilijua nimepata kazi, angalau basi maisha yetu yatabadilika, lakini na kazi yenyewe pia nimefukuzwa.
Nikwambie kitu dada Shakira, usihangaike na hicho ambacho kimeshapita. Hatujui ni kwa sababu gani huyo mwanamke amekufukuza. Lazima kutakuwa na sababu. Haiwezekani afurahie wewe kukuweza kukupa kazi kwa siku kadhaa, alafu leo hii akufukuze tena kazi ambayo alikupatia. Lakini hatuna haja ya kuweza kufikiria hilo kwa sasa. Utapata kazi nyingine kwa sababu wewe umesoma na umefaulu vizuri. Naamini kabisa utakapoenda popote watakupokea kwa mikono miwili kutokana na matokeo yako.
Natamani kusema ni rahisi mdogo wangu, lakini sio rahisi hivyo. Ni kazi ngumu. Ni nani ataniamini? Sina baba, Mama yangu sijui yuko wapi, alinikimbia akaniacha nikiwa mdogo. Sina mtu yoyote anayenihitaji zaidi ya bibi yangu na nyinyi majirani zetu. Ama labda mimi nimeandikiwa tu hivi, labda mimi nina mikosi, labda mimi sistahili kabisa kuwa na maisha mengine. Sidhani nitapata wapi kazi. Kazi za siku hizi ni za kujuana. Nani atakayeniita mimi? Shakira, hupaswi kusema hivyo. Unajua kabisa kwamba juhudi zako ndizo zitakazo kufanya kupata kazi. Sasa umeshamwambia bibi kwamba umefukuzwa kazi, kwa sababu asije akawa na tumaini, kumbe tumaini lenyewe limepotea. Da Shakira, mimi najua umejitahidi kwa kila namna, lakini imeshindikana. Hatuwezi kulazimisha iweze kuwezekana. Mambo yamekuwa magumu. Hatukupenda sisi, lakini imetokea hivyo. Napata wapi nguvu ya kumwambia bibi? Inabidi nikatafute kazi kesho. Nitapata kazi yoyote, hata kama ni ya usafi sehemu yoyote. Najua katika ile hoteli hawezi kuniajiri tena. Nitatafuta sehemu nyingine, nihakikishe kwamba nimepata, nimsaidie bibi. Natamani kama ningeweza kukusaidia. Natamani kama ningekuwa nimemaliza shule niungane na wewe, lakini najua Da Shakira, wewe ni mwerevu, utaweza yote. Usijali mdogo wangu, haya magumu ni ya kipindi tu.
Hivi kaka, mna mpango gani na Arthur? Mmeshamwambia ukweli kwamba yeye alikuwa adopted ama mmeamua kumwacha tu na aishi katika giza? Nakwambia hivyo kaka yangu kwa sababu Arthur kwa sasa hivi amekuwa mtu mzima, na siku akija kujua kwamba yeye hakuwa Arthur, alikuwa ni mtu mwingine, maana yake sidhani kama ataweza kuwasahau katika ama kuwasamehe katika maisha yake. Mmemnyang'anya historia yake, hakumbuki chochote kuhusiana na maisha yake. Kaka, ile litakuja kuwa ni tatizo. Angalia msije mkampoteze huyu Arthur.
Natamani kama ningeweza kufanya hivyo mdogo wangu, lakini ni kazi ngumu sana mimi kuweza kufanya hivyo. Unamjua wifi yako, hawezi kukubali mimi nikafanya hivyo. Mimi mwenyewe na wasiwasi kila wakati, asije akakumbuka yale yaliyopita. Nikwambie tu mdogo wangu, ipo siku nitaongea na wifi yako tuweze kumwambia Arthur ukweli, kwa sababu najua hatuwezi kumficha kwa muda mrefu. Ipo siku anaweza kukumbuka taarifa zake.
Lakini kaka, wewe unamjua wifi namna alivyo. Tokea alivyompoteza Arthur mtoto wake, alikuwa kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa, na mpaka leo hii ndivyo alivyo. Atakuja kukuponza. Najua ni kwa kiasi gani unampenda Arthur huyu wa kuwa adopted. Ni bora ukamwambia ukweli, nadhani atakuelewa. Mmemtunza, mmemsomesha, mmempatia familia. Japokuwa mlichukua familia yake, lakini bado mlimpatia nyingine. Kwa hiyo mimi naamini ataelewa.
Siwezi kukuahidi dada yangu, lakini nitalifanyia kazi. Kwa sasa inabidi nishughulike na hali ya Pendo, kwa sababu anaonekana kabisa huku tunakokwenda ndipo anapozidi kuchanganyikiwa. Kwanza vitu anavyovifanya hata Arthur mwenyewe anashangaa ni upendo wa kiasi gani ambao umepitiliza. Yaani kitu kidogo kinaweza kikamfanya akachanganyikiwa ikiwa kimemtokea Arthur, na anatamka maneno ya ajabu. Nafikiria namna ya kuweza kulitatua hilo kwanza.
Sawa kaka, mimi nikutakie kila laheri, lakini kwa kweli hali ni mbaya.
Kila siku maisha yanazidi kubadilika. Nikiangalia nikasema afadhali ya kesho, leo inakuwa mbaya zaidi, hata kesho yenyewe inaharibika. Sijui nitafanya nini. Huyu mzee nitampatia kodi gani? Nitawezaje kumwambia mjukuu wangu hapa tunafukuzwa? Ee Mungu, naomba unionyeshe njia. Nisaidieni. Moto, nisaidieni. Moto, moto, moto.
Maria, ni nini kilitokea? Ule moto ulitoka wapi? Eh?
Nilikuwa mimi ndo chanzo cha ule moto. Unajua, nilikuwa na mawazo, nikakumbuka namna ambavyo mama yake na Shakira alivyoondoka kwa dharau na kuniachia mtoto mdogo.
Niliamua tu kwenda kuchoma zile picha zake zote, ili mradi tu mtu yoyote, hata mtoto wake, asiweze kumjua kwa shida ninazopitia.
Yaani ulichoma picha za Helena? Eh? Ulichoma picha za Helena? Sikiliza nikwambie Maria, sisi sote tunajua yule mwanamke sio mwanamke, ni mpuuzi, kwa sababu haiwezekani akaacha mtoto mdogo, lakini hatuwezi kumwambia mtoto wake kitu cha namna hiyo. Yule mwanamke alipaswa kabisa aweze kuchomwa ama afungiwe jiwe lenye moto, aweze kutupwa huko kwenye shimo. Lakini unaona sasa ungejisababishia matatizo.
Hebu niangalie mimi Angela, hebu niangalie. Unaniona kama nina maisha mengine yanayoendelea? Niko na mjukuu wangu, na huyo mjukuu wangu hana mtu mwingine yoyote zaidi ya nyinyi majirani zangu. Tayari anaishi kwenye maisha ya uchungu mkubwa ambao walisababishiwa na wazazi wake. Sasa na mimi tena nije nimuingize katika uchungu kwa kumwambia kwamba huyu ni mama yako alikukataa? Haisingewezekana.
Nakuelewa Maria, lakini hebu jaribu kujifikiria. Huyo mwanamke asije akafanya ukaja ukajidhuru. Huyo mwanamke hata hapaswi kuweza kufikiriwa, hana maana yoyote. Na ni nani ambaye atamwambia Shakira kwamba mama yake yuko wapi au ni yupi? Hizo picha hata ungeweza kwenda kuzitupa tu huko, hakuna mtu yoyote ambaye angejua. Maria, huu ni wakati wa kuangalia afya yako. Unajua afya yako sio nzuri na haipaswi uwe na mafikira mengi.
Nakushukuru sana Arthur kwa kuweza kumsaidia bibi yangu. Usingekuwa ni wewe, sijui kingetokea kitu gani. Asante kwa kuzima moto nyumbani kwetu.
Hakuna shida Shakira, hicho sio kitu kabisa. Nafurahi kwamba niliweza kumwokoa kwa sababu yule ni kama bibi yangu mimi. Shakira, ninachokuomba ni wewe uweze kurejea kazini. Achana na yale maneno yote ambayo ulioambiwa na Lisa. Sisi kama kampuni tunahitaji uweze kurejea na kuweza kumalizia projekti zako. Haitokuwa ni vizuri ukaishia njiani. Umesahau kuhusiana na ndoto zako, ama wewe hauna ndoto ambazo unataka kuzitimiza?
Bosi, samahani kama nitakuwa nimekukera, lakini mimi kuweza kurudi katika ile kampuni baada ya kufukuzwa vile, siwezi. Ni kweli nina ndoto za kuweza kufanya kazi katika kampuni kubwa, lakini inaonekana kabisa ndoto hii haiwezi kutimia kwa sasa. Inaonekana kabisa siwezi kufanya kazi katika ile kampuni. Yawezekana labda bosi Lisa amechoka kuniona katika ile kampuni na hataki kuniona tena, na mimi sitaki kuwa msumbufu kwake.
Hebu kaa chini ufikirie kwanza na ufanye maamuzi ambayo yatakusaidia wewe pamoja na familia yako. Umesikia? Wachana na hasira zisizokusaidia kwa sasa. Unajua yule ataongea tu kama kipimo cha kuweza kukupima. Je, wewe unaweza kupimika kirahisi? Kumbuka, kesho kuna presentation. Ni lazima uweze kuipresent. Ni mradi mkubwa sana. Kama nilivyokuelekeza. Utakapofanikiwa, maana yake milango yako mingi itafunguka. Weka hilo katika kichwa chako. Naenda kuonana na bosi Lisa. Nitaongea naye pia.
Bosi, tayari nimeshafikiria, siwezi kurudi katika ile kampuni na hakuna haja kabisa kuweza kuongea na yule mwanamke. Tayari akili yangu imeshanituma kwamba sitakiwi kukaa karibu kabisa na yule mwanamke na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunibadilisha.
Mwanangu, usiwe na shaka, utamwona atakuja hapa. Arthur hawezi kunivunjia mimi heshima. Ni lazima ataweza kuja hapa ili tuweze kuzungumza naye. Hautokaa kwa uchungu, kila wakati utakuwa na furaha tu, na mtu yoyote ambaye anaweza kumsababishia mtoto wangu wa pekee uchungu, maana yake huyo ni adui yangu. Hawezi kuwa rafiki yangu hata kidogo. Mimi na kina Arthur tumefanya kazi kwa muda mrefu katika hii kampuni. Sidhani kama anaweza kunivunjia heshima. Ananiheshimu sana. Mami, lakini Arthur wa sasa hivi ni wa tofauti kabisa. Anaonekana kabisa yule mwanamke amemteka. Unadhani kweli atakuja hapa? Asipokuja hapa atakuwa ametangaza vita na mimi. Anawezaje kuacha kuja hapa? Maana yake ni kwamba anataka kunikosea adabu. Arthur ni kijana mdogo sana, Hawezi kunikosea mimi adabu. Mimi hata kama tuna partnership na wao, lakini bado ni mkubwa kwake kiumri. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kunikosea mimi adabu. Atakuja mwanangu. Kula, kunywa, furahia. Arthur ni wa kwako, tena wa kwako peke yako. Yule mbuzi takataka hawezi kusogea karibu na Arthur. Arthur ni mtoto wa kitajiri, yule mbuzi ni masikini, hawezi.
Kwanza mami, mimi nashindwa kuelewa yule maskini anamvutia nini Arthur? Msichana ambaye hata kuvaa hajui, anavaa nguo za bei rahisi za mtumba. Sijui anamvutia nini Arthur. Ina maana Arthur anashindwa kuona jinsi ambavyo nilivyo classic, ninavyopendeza na kuvutia, mpaka aweze kwenda kuhangaika na yule msichana asiyejielewa. Yaani wanaume sijui wakoje mami. Lakini sio my dad. My dad is better, si ndivyo?
Mwanangu, hupaswi kuwa na mawazo yoyote. Your dad is okay. Si unaona namna ambavyo tulivyo na furaha mimi na baba yako? Kwa hiyo hata wewe na Arthur mtakuwa na furaha. Okay, Paula? Nita make sure mnakuwa na furaha.
Thank you, mom. Ndio maana nakupenda. I love you so much, mom.
I love you too, my baby. Na unajua wewe ni hewa ambayo mimi navuta. Hebu tizama mwanangu, nani yule ambaye anakuja? Nilikwambia ni lazima atakuja.
Samahani sana kwa kuwaweka, nilipata dharura kidogo na ndiyo maana nimechelewa.
Hakuna shida Arthur. Kwa kweli tulikusubiri na nilijua labda unaweza usifike, lakini nimefurahi kuweza kukuona, na najua katika hichi chakula cha usiku kitakuwa ni chakula kizuri baina yangu mimi na wewe. Unajua katika hizi siku ngapi hizi naona kabisa tujakaa vizuri, tukaongea, tukafurahi, na ndio maana na mama ametukutanisha hapa. Njoo basi tukae pamoja, mama akae huko upande wa pili.
Hakuna haja ya hayo yote. Mimi sikuja hapa kwa sababu yangu mimi na wewe Paula. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutambua kitu kimoja. Nilipoona simu ya bosi Lisa, nilijua kwamba ana majibu mazuri ya kuweza kunieleza kwamba ni kwa nini amemfuta kazi Shakira. Kulikuwa kuna changamoto gani ambayo ilimpelekea yeye peke yake kuweza kumfuta kazi Shakira? Kwa sababu Shakira tunamhitaji sana katika hii project mpya ambayo imeanza. Sasa kwa nini amemfuta kazi? Na nilitaka pia kumwambia bosi Lisa, kwangu mimi Shakira hajafutwa kazi, atakuja ofisini kama kawaida.
Tumekuita muda wote huo uweze kuja kukaa na kutengeneza mahusiano mazuri uliokuwa nayo na mtoto wangu. Unakuja kukaa hapa chini kuniambia masuala ya Shakira. Shakira ni nani? Yule masikini asiyejitambua. Alafu unakuja kukaa kabisa unaniambia kwamba hajafutwa kazi. Ha? Najua kwamba nyinyi mna partnership katika kampuni, lakini mimi ninaweza kumake decisions peke yangu bila kuingiliwa na mtu yoyote. Usitake kunipanda kichwani hapa. Wewe ni mtoto mdogo sana.
Mommy, I told you, I told you. Arthur, huyu mwanamke ni kama kuna kitu amemwekea Arthur. You see? You see, mommy?
Naomba nisikilizwe tena kwa makini kabisa. Hakuna kitu chochote ambacho nimewekewa, lakini mimi ninasimamia lililokuwa la haki. Sioni sababu ya nyinyi kumfukuza kazi Shakira, labda kama ni kwa personal reason, hizo ni za kwenu, lakini haitakiwi kuathiri kampuni. Ile kampuni ni yetu sote, na muwe na chakula chema. Nadhani nimeshaongea ambayo yanayostahili kuongeleka hapa.
Inawezekanaje kijana mdogo kama huyu ananivunjia heshima? Ananivunjia mimi heshima? Nakwambia tena, hanijui mimi Lisa ni mtu wa aina gani. Nita make his life pale katika ile kampuni miserable, na hatokaa anisahau katika maisha yake hata dakika moja.